Wale wengine ambao muwaoni hapa tuko pamoja nao. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ametuma salamu, amesafiri ng'ambo. Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Fred Matiang'i ametumana salamu. Mheshimiwa Martha Karua anatumana salamu. Kwa hivyo na wale wengine ndugu zetu wote wote. Sasa yuba bikaba umbaitwe ateka na mundu aoiwe na akimwana engusiwe mwiko na kebile kikwenuka inyo mwe tayari, mwe tayari, lakini mukamba isi wenda nyekino bakawitha uwe na kuthawa nyekini, kila mmoja achukue kura. Wangapi wamechukua kura zao? Na pia lazima kila mtu kama uko na kitambulisho, kila mtu apate kitambulisho. Nimemwambia Gavana Mutula wahakikishe kila mtu ambaye ana miaka 18 anapata kitambulisho. Tunajua kwamba kuna mipango ya watu kwenda kupatiwa kitambulisho kwa njia ya kipendeleo kwa sababu hesabu yao haitoshi, na tunaamua wanajaribu kutumia hata machifu, watu hata watoto wa miaka 17 wanapatiwa kitambulisho. Na sisi tumeamua, kuna mtu anaitwa nani, Mheshimiwa Junior, yule registrar, Mheshimiwa Mutula, achana Mutula nisikilize. Mheshimiwa Mutula, Philip Kitio, Registrar of Persons. Huyo jamaa ikiwa ni watu wapatiwe kitambulisho Machakos, Makueni hapa, unapatiwa ile kwa you are given the white thing, kuambia unaenda the white slip, ukingojea kwenda kuchukua kitambulisho. Wameanza kusema hata hiyo white slip hakuna Makueni, hakuna Machakos, na wanapeleka kwingine. Kwa hivyo tutaenda tutavamia hiyo ofisi ya Bwana Philip Kitio. Wangapi wanasema tutaenda kumvamia huko? Hapa tukizungumza Bwana Ruto hako Kiganjo ati anafanya passing out parade ya polisi 6,000, alafu anawapatia uniform mpya leo. Tunataka kwanza Wakenya, wakati huu Wakenya wanataka mambo yawe wazi. Tunataka orodha ya hao askari wanaofuzu leo Kiganjo wote 6,000, tujue ni wangapi wametoka Makueni, wangapi wametoka Kitui, wangapi wametoka Taita Taveta, wangapi wametoka Kajiado, wangapi wametoka Kericho. Wakenya wanataka kujua, wangapi wanasema lazima tujue hii habari. Na leo anabadilisha uniform ya askari polisi. Sasa Wakenya wanauliza, badala ya kubadilisha uniform, Wakenya wanataka chakula kwa meza. Vijana watoka kazi, na tutajua, mtashangaa hiyo askari 6,000 ambao wamefuzu, huenda mkapata pengine 10 tu peke yake kutoka Makueni. Ni aibu, si aibu? Ni ukabila, si ukabila? Na huku anasema ati wengine ni wakabila, na ukabila ule mbaya zaidi sio ule wa kufanya na mdomo, ni ule wa kufanya kinyume na katiba. Katiba ya Kenya inasema lazima kuwe na usajili na recruitment sawa katika Kenya hii, kwa idara ya polisi, kwa majeshi, walinda usalama wote. Na kisha tunajua, tunataka hata tuone curriculum ambayo Bwana Inspector General Kanja na wenzako walifanya Kiganjo, sababu hii polisi wengine wanaenda kufundishwa vile wataandamana, watapiga viongozi wa upinzani vita wakati wa kampeni. Wengine watakuwa kazi yao ni kuwasaidia magun na militia.
Kwa hivyo tuko tayari. Mbaitu mwe tayari? Oti ula mukamba wewa osa wana matata nda. One mukomba tayari kukomboa nthi yake ya Kenya kana waziata? Mwe tayari kukomboa Kenya? Kwa hivyo watatumia 3. Ngojeni, vuvuzela, vuvuzela tafadhali, vuvuzela tafadhali. Yale maneno tuko nayo ni muhimu zaidi. Atwendekele mundu umevaa sio ndo twasia kana tiwo. Ile pesa Ruto anatumia kubadilisha uniform ya polisi ni zaidi ya 3 billion shillings. Sasa ile ingine ilibadilishwa miaka 8 iliyopita. Kuna haja gani? Kuna umuhimu gani? Wakenya wanataka polisi wafunzwe au wamebadilika mafikira ya vile utahudumia wananchi na sio vile unavalia uniform. Wakenya wanataka wakati kampeni ikifika wahakikishe polisi wakikutana na mama ako na shida anamsaidia, sio kushika vijana na kuweka kwa Land Rover. Ni lazima hiyo ndio mabadiliko Wakenya wanataka, ili kwamba ukishika mzee amekuwa ameuma yake mbili tatu, badala ya kupeleka station unamuonyesha njia ya kupeleka kwa bibi yake, ama sivyo? Hayo ndio mabadiliko ya haki ya polisi. Kando na hayo yote, hapa nyinyi mnajua watu wa Makueni, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha mradi wa silanga kubwa sana ya Thwake. Hiyo Thwake Dam, Ruto anakuwa hivi mwendo akinyonga. Sasa hivi hii ingekuwa maji tayari imetoka na kuingia wote na kila mahali, na maji mengine utapeleka mpaka Konza. Lakini huyu bwana Ruto hana haraka. Sasa zimesalia siku chache, mukamba isie matuku matale maikeliko matuku amaeta liloyu batialo matuku mabudhu kiathi kienzau mukamba olonge aisie kiathi kyanguneva kiathi kyanguneva mundu tumwinuke kate kamwinuche. Nilikuja hapa nikaona anaweka lami ya kutoka hapa Emali kwenda Matiliku. Imefika kilomita ngapi? Na anaweka kalami kidogo. Aende jamaa ama asiende? Ni mtu wa udanganyifu ama ni mtu wa kuongea ukweli? Hiyo barabara ya Matiliku mpaka ikatokea upande wa Ukia ni barabara yenye umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo ukitoka Ukia inapitia Emali ndio inaunganisha Kajiado, ni njia ya East Africa, ni njia ya kuingia pa Tanzania. Na kwa hivyo hakuna haja Bwana Ruto kuja kudanganya watu, kuzindua, badala ya kufanya ile ulifanya flagging off. Wakenya wanataka uone hiyo project ni pesa ngapi, contractor ni nani, unaelewa, atakamilisha kazi yake siku gani. Ni wakati wa mambo kufanya wazi. Wakenya wanataka uje uzindue mpango ambao umefanyika, sio hiyo yako hapa chini chini, flagging this, kudanganya wananchi. Wakenya wamechoka. Wangapi wamesema wamechoka? Unajua ndugu amelala, Raila Odinga alikuwa akisema punda amechoka. Sasa punda sio kuchoka, amechoka hata ameanguka chini, na lazima watu waende nyumbani. Kwa hivyo nimeona niwasalimie kwa maneno yana kumshukuru Gavana Mheshimiwa Mutula Junior kwa usimamizi bora wa kaunti. Tunajua atajaribu pamoja na timu yake ya kaunti. Mbethu kesi imba ito pamoja na timu ya kaunti, Mheshimiwa Senator Maanzo halali hata kwa bunge, Mheshimiwa Mama County Rose Museo halali, yaani Makueni ona Ruto niwisi, Ruto niwisi andu ala matengui Kenya na andu ma Makueni. Athia andu me kiamani cha Wiper Patriotic Front Na andu ma Makueni. Kumba itu mwikanoe mwikanoe munduume tumukwatite kya mama tumukwate katwe mukwate na namutavya nesa uma vao tangaiti wasie kivila kikwinuka nimwambethukisie na mbe wa maundu onthe tuiyite Ngai mbe nundu Kenya vawivikie inataka kukombolewa. Ndio sisi tunasema Wiper komboa Kenya. Wiper! Wiper! Ngoja ndugu JB Muturi awasalimie na ndugu Eugene, alafu tutarudi kwa wengine. Pengine gavana atukaribishe. Ngoja gavana atukaribishe, alafu ndugu JB aongee kidogo.
Mwaseo